Mambo vipi?
Poa, how are you?
I'm good. How about you?
I'm good.
Umependeza.
Cute, thanks.
Niambie wewe hapo umekuja kama nani?
Kama one of the chief judge.
Mmoja kati ya judge. Wewe kama judge, ni vitu gani ambavyo unaenda kuviangalia kwa hawa wasanii ambao wamekuja kwa ajili ya kuja kupambania vipaji vyao?
Talent and the look.
Kwa nini muonekano?
Yani muonekano is everything. Yani unaweza ukawa you don't have the talent but you're on TV and you have a good look. People look you for that. Ndio maana nafikiri watu wengi wa TV unaona wanatakiwa wawe na muonekano fulani hivi, wanaangalia mwili mnene, uko hivi, watu watakukubali. Utakosa kuigiza vizuri, what else ita happen? So ni talent and the look. To me hiyo ina matter.
Tunaona hii series imeweza kupewa jina la Da Series. Wewe unasemaje kuhusiana na jina ambalo umeweza kupewa hii series? Unaona ni sawa ama vipi?
Ni sawa sawa, Dar ina represent Dar es Salaam ambao ndio mji mkuu wa biashara in Tanzania, tena in East Africa actually. So we're gonna get a lot of people ambao wataleta kweli biashara kwenye series mpya.
Ungependa series hii itumike lugha gani?
Both. Both. Tanzania lugha zetu ni mbili za taifa, ni Kiingereza na Kiswahili. So both. In case you don't understand a lot of Swahili, una keep up with the English. Yani iwe kama ile Snake community mchanganyiko.
Wewe unawaambia nini ambao yani mpaka muda huu wapo kwenye game ya movie na hawajafanya vitu? Kuna wasanii wakubwa tunaona, lakini wameona kwamba game imeshuka na wenyewe wameamua kuachana na game. Unawaambia nini ukiwa ni wewe mtu ambao uko pia kwenye mambo ya entertainment kwa muda mrefu?
Muda wao umeisha, tuwape nafasi vijana wapya.
So kwenye hii series tusitegemee kumuona mtu yeyote ambaye ni superstar wa muda mrefu.
Anything can happen.
Na kuhusiana na hawa vijana ambao wapo na ndo mnawachagua, mnahitaji vijana wangapi kwenye hii series?
Wengi ambao tutaweza kuwaweka wakafanya maajabu. Ndio maana kama Empire umeona watu walikuwa wengi wanakuja wanaondoka. Same to this series. Yani as many as tunawahitaji.
Nani ameweza kukuvisha? Nani ameweza kufanyia makeup?
Kujivisha nimejivisha mwenyewe, makeup ni ya The Elegance Saloon.
Wow. Yaani wewe kwa muonekano wako jinsi ulivyo tunajua ni mrembo, unafanya ya maisha yako yako hivyo, yani sio maisha yani ya watu wengine wa kawaida. Kwa nywele, makeup, dress, shoes, unatumia shilingi ngapi?
Almost kama 1 million, almost.
Seriously?
One night. Yeah, 'cause nywele unakuta 500,000, 400,000, because this is original, unaziona zilivyokaa.
Indian hair.
Yeah, this is Peruvian. Yeah, and the dress hii nimeagiza kama unavyoiona, it's
Au haikutia hasara kwamba umegharamia afu unakuta wanakulipa kiasi kidogo? Wewe kwako
nimejitolea mimi. Kwisa he's like my body. Nimejitolea, sijalipwa hata cent, but I'm here to support the good cause. Yani I'm here to support the good talent. Money anything to me, pesa sio kitu. Nafanya kazi na nalipa mshahara na biashara zangu, lakini kwenye kuja kutafuta talent mpya kama hivi nimejitolea mwenye, nikasema I'ma be there. Walivyoniambia tu I was like no problems, I'ma be there.
unawaambia nini wasanii kama wewe ambao wana majina kama na wewe alafu wanashindwa kuwasupport watu? Kwa sababu wewe umeonyesha kitu, yani kitu ambacho umekionyesha hapa ni kitu kikubwa sana, japokuwa mtu wa kawaida akitazama anaona kwamba ni kawaida, lakini sisi ambao tuko kwenye mambo ya entertainment tunafahamu kwamba umefanya kitu kikubwa. Kujitolea yani ni kitu kikubwa sana. Unawaambia nini ambao hawawezi kujitolea, hawawezi kusaidia watu? Wewe unawaambia kitu gani?
Kutoa ni moyo, sio utajiri. Hata kujitolea tu ile ni moyo, sio lazima ulipwe or anything. Kama unaona hiki kitu inahitaji support, just support it. Sio lazima pesa, because kuna siku mwenyewe utakuwa na shughuli zako, these people will come and support you. So support is everything. Yani mimi naamini sana kwenye kujitolea.
Neno la mwisho kwa wapenzi watazamaji.
Thank you guys. Tusubirie new series. That's all.
Asante. Basi leo niko na mhoji Lulu the Boss, ameweza kuongea mengi, mengi mazuri na mengi ambayo yanaweza kukufanya wewe ambao unatazama ukafeel good na ukagundua vitu ambavyo ulikuwa vijua. So usiache ku like, comment na kusubscribe tztime Online TV and call me Miriam baby, keep watching. Mama mama mama.